Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya kipindi cha miaka 4 toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, tulipokea fedha zaidi ya shilingi bilioni 74 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia miundombinu ya elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa elimu tulipata fedha za kutosha na tumeweza kubadilisha miundombinu mingi kupitia mradi wa BOOST, kupitia mradi wa SEQUIP. Hapa tuna shule moja inaitwa Ileje Girls. Ile shule ilikuwa ni fedha mradi wa SEQUIP, tukaiombea tubadilishe, badala kuwa shule ya kawaida tuweze kupata shule ya wasichana tena ni ya bweni, ili kuepuka na changamoto za watoto wa kike ambapo wanapozunguka huko mitaani wanaweza wakajikuta wanabakwa na mambo mengine. Lakini hata hivyo halmashauri sasa imejipanga kuanzisha shule ya Ileje Boys kwa sababu tayari tuna Ileje Girls. Lakini tuna SEQUIP nyingine ipo Izuba, nyingine Ubatizo Songa. Lakini pia tuliletewa fedha shilingi milioni 304 mara mbili, kwa maana shule mbili, kuongeza vyumba vya madarasa 11 kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 kwenye shule ya Ileje Girls na shule ya Mlale. Lakini pia tuletewa fedha zingine kwenye shule ya Izuba kwa ajili ya kuongezea vyumba 4, mabweni na matundu ya vyoo. Lakini pia kwa upande wa shule za msingi tuletewa fedha nyingi, tulifanikiwa kujenga shule za msingi mpya 2 katika kata ya Chitete. Lakini pia tumeweza kubadilisha miundombinu kwenye shule mbalimbali ikiwemo Ibaba, ikiwemo Chembe, ikiwemo Ilulu pamoja na yale madarasa ya awali. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwenye masuala ya elimu, lakini pia ufaulu umeongezeka kutoka 60% mpaka 80%.
Tuhakikishe kwamba tunalinda miundombinu ambayo serikali imewekeza. Ikiwa miundombinu ya maji, tuhakikishe kwamba tunaitumia vizuri, tunailinda. Miundombinu ya madarasa, vituo vya afya, zahanati pamoja na miundombinu mingine yote kwenye sekta zingine zote za huduma za kijamii, kwenye sekta za utawala bora pamoja na sekta zingine zote. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaitunza miundombinu hiyo ili iendelee kutunufaisha sisi, lakini iendelee kunufaisha na kizazi kinachokuja. Ninajua kwamba ziko changamoto kwa sababu maendeleo ni hatua, na hakuna wakati ambapo tunaweza tukafika tukasema tumemaliza changamoto zetu zote. Najua ziko changamoto bado zipo, na ndio kazi ambayo serikali inaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba changamoto hizo tunaendelea kuzipatia ufumbuzi. Kwa mfano hapa mwenyekiti wetu na mtendaji wametuambia kwamba tunapata maji, lakini kidogo maji hayatoki kama vile inavyotakiwa, na najua wako hapa watu wa RUWASA ambao wanahusika na hilo jambo, wanalifahamu na watachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba wanarekebisha hiyo changamoto ili wananchi waweze kupata huduma ya maji kama vile inavyotakiwa. Tumepata taarifa ya maendeleo ya barabara, lakini najua kwamba bado changamoto zipo. Kwa hiyo watu wa TARURA wapo na kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanatatua hizi changamoto za wananchi kwa kutumia mipango ya kibajeti ambayo serikali tunaitenga, lakini kwa kutumia pia mipango mingine ya dharura ya kuweza kuwaondolea wananchi kero zao. Ninatambua tumewekeza vizuri sana kwenye sekta ya elimu, lakini najua bado ziko baadhi ya changamoto ikiwemo uchakavu wa madarasa. Sasa hivi serikali imeshaanza kuchukua hatua za kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya ukarabati wa madarasa, na iko miradi mingi ambayo serikali imeshaanza kuitolea fedha, lengo ikiwa ni kuweza kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu. Kwa hizi changamoto zingine, aidha kwa kutumia mapato ya ndani au kwa kutumia mipango ya serikali kuu, naomba nitoe maelekezo kwamba tuendelee kuchukua hatua kuhakikisha kwamba changamoto tunazoziweza kuzitatua ndani ya halmashauri yetu kwa kutumia mapato ya ndani tuzitatue, lakini zile ambazo tunaziona ziko juu ya uwezo wetu, basi tufanye hatua za kuweza kuwasiliana na serikali kuu kupitia sekretarieti ya mkoa ili tuweze kuwaondolea changamoto wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Ndugu wananchi wenzangu, niwaambie kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua Kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hizo, ikiwa ni kukidhi matarajio yenu, lakini pia hali kadhalika kukidhi matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.